Mwishoni mwa mwezi huu, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo atastaafu baada ya kulitumikia jeshi kwa miaka 43, ambapo hii leo alifika Ikulu Zanzibar kwa ajili ya kumuaga Rais Dr. Hussein Mwinyi, ambaye naye alimpongeza Jenerali Mabeyo kwa kutekeleza vyema majukumu yake katika kipindi chake chote cha utumishi.
Kipindi chetu tumefanya mengi tukiwa katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hivyo ushirikiano mlionipa ndio ulioniwezesha kufanya niliyoweza kuyafanya, na kama ilivyo ni kwamba nimekaa mimi muda mrefu sana katika ile wizara, tuseme zaidi ya mawaziri wote waliotangulia, na ushirikiano wenu ulinipa nafasi ya kufanya mengi kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo leo umekuja kuniaga, na mimi niseme vile vile kwamba nakutakia kila laheri.
Tulifanya kazi pamoja, umenielekeza kwa karibu sana. Nitoe shukrani kubwa sana kwamba katika kipindi chote tulichofanya kazi pamoja, na hasa kipindi hiki ambacho nilikuwa nikiongoza Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, umenisaidia sana na sina budi kutoa shukrani zangu.
Ni Jenerali Mabeyo. Na hapa studio nipo na mchambuzi wa masuala mbalimbali, huyu ni Buberwa Kaiza, ili kuweza kuangalia suala hili la kustaafu kwa Jenerali Venance Mabeyo. Kaiza, utamkumbuka vipi Jenerali Mabeyo? Ndio anastaafu sasa.
Asante sana. Jenerali Mabeyo amefanya kazi kubwa sana. Ni muda ambapo watu wengi wamekuwa wakifuatilia namna ambavyo jeshi limekuwa likifanya kazi, na kimsingi jeshi limeendelea kuwa la mfano, jeshi la nidhamu, si Tanzania peke yake lakini katika Afrika nzima. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna ambavyo kwa mfano majeshi yameenda Kongo yakafanya kazi. Kwa yote heshima ambayo inatokana na uongozi wa Jenerali Mabeyo.
Na pia kuna masuala ya kiuchumi, siku hizi jeshi linafanya shughuli mbalimbali, hata kuanzisha vituo vya mafuta na shughuli nyingine mbalimbali za kiuchumi na nini. Ni mageuzi mapya haya, ama tuseme ni mapinduzi katika shughuli za kijeshi?
Ndio, wakati wa Jenerali Mabeyo tumeona jeshi likifanya kazi mbalimbali za ujenzi, tumeona wamejenga, na hasa wakati fulani baadhi ya makandarasi walivyokuwa wanashindwa kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa mikataba yao, jeshi lilipewa kazi mbalimbali za ujenzi, wamejenga kwa mfano Chamwino pale Ikulu na maeneo mengine nchini. Kwa hiyo ni hiyo yote hiyo inatokana na uongozi wa Jenerali Mabeyo, kwa kuzingatia kwamba amedhibiti kazi yake vizuri na watu wamemwona, na pengine tunaona kwa mara pengine niseme mimi binafsi ni mara ya kwanza huwa tunasikia jenerali amemaliza muda wake, lakini tunaona anakwenda hata kuaga aliyekuwa waziri wake wakati wa zamani. Kwa hiyo nadhani alikuwa vile vile na mahusiano mazuri na wakubwa wake kwenye Wizara ya Ujenzi.
Japokuwa si jambo la kawaida sana hili kuona mkuu wa majeshi sasa anaaga na vitu kama hivi.
Ndio maana nasema kwamba ni kutokana na namna alivyofanya kazi na alivyohusiana na wakubwa wake, waziri wake wa zamani.
Waziri wake wa zamani.
Kwa hiyo nadhani ameenda kumwaga zaidi kama waziri wake wa zamani kuliko kumwaga kama rais wa Zanzibar.
Kuna ambao wamekuwa na hisia kwamba huenda mitandaoni huko kuna luteni jenerali mmoja hapa nchini ama mwingine ambaye ni mwambata wa jeshi huko nje ya nchi kwenye ubalozi mmojawapo wa Tanzania, huenda watapandishwa cheo, japokuwa kuna nafasi ya mameja jenerali kupanda na kuja kwa jenerali wa majeshi ya ulinzi. Hili unaliona namna gani?
Kwa kawaida mamlaka ya uteuzi ni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio amiri jeshi mkuu, na hii iko kwa mujibu wa ibara ya 148 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa nafasi kwa rais ambaye ni amiri jeshi mkuu kuteua. Kwa hiyo kwa kawaida kwa cheo alichokuwa nacho, cheo cha jenerali, maana yake ni kwamba yote atakayekuja kuwa CDF, kuwa mkuu wa majeshi, atalazimika kupandishwa cheo kufikia cheo hicho, alafu baadaye naweza kukabidhiwa madaraka kwa mkuu wa majeshi. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuanza kusubiri kuuliza nani au kuanza kujadili nani atakuwa nafasi hiyo.
Kupiga ramli.
Tunajua kwamba jeshi linahitaji uongozi, na akitoka kwa mfano sasa hivi huyu ni mkuu wa majeshi wa nane, pengine anakuja mwingine wa tisa, akija wa tisa rais, kuna wanajeshi wengi wenye uwezo na nidhamu na mafunzo kama wengine walivyofanya, kama yeye jenerali alivyofanya. Na ukiangalia hata msururu wa majenerali wote walikuwepo kwa nyuma walikuwa wanafanya mafunzo, wanakuwa na utaalamu na ujuzi katika maeneo mbalimbali, military intelligence na masuala mengine ya kijeshi. Kwa hiyo ninaamini kwamba wananchi wana haja ya kuanza kufukuzia nani atakuwa, wasubiri rais atateua.
Kaiza, bila kujali mpangilio wa vyeo jeshini ulivyo kwa sasa, unahisi pengine atapatikana mkuu wa majeshi mwanamke kwa mara ya kwanza?
Sina hii ni vigumu kulisemea, lakini inawezekana kwa sababu wapo akina mama askari ambao wana vyeo vya juu, kwa sababu uwezo na mamlaka ya kupandisha vyeo ni ya amiri jeshi mkuu. Anaweza akampandisha hata kwa mfano mwanajeshi ambaye pengine alikuwa brigedia au hata alikuwa kanali, akampandisha vyeo mpaka akafika hatua ya kuwa jenerali akamkabidhi.
Akapanda akapanda.
Kwa hiyo nadhani inawezekana, lakini nisiseme kwamba haiwezekani kwa lolote linalotokea katika sasa hivi maisha yetu ya Tanzania na pengine duniani kote, na hasa sisi ambao tumekuwa kwa jamii ya kiraia, tumekuwa tunazungumza juu ya usawa wa jinsia na namna ambavyo wanawake wanatakiwa kuwa sawa na wanaume, na tumejifunza mengi. Kwa hiyo naamini kwamba ipo vile nafasi ya mwanamke kuteuliwa kwa CDF kwa mkuu wa majeshi ikitokea kwamba rais ameona iwe hivyo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.